Unapokuja kulina asali unakagua kwanza kama mzinga umeivisha au la haujaivisha. Unachukua kilunzi unainua kimoja. Kama kuna asali utaikuta, kama asali imekomaa utaikuta imeweka masega na imesiriba, na kama itakuwa haijasiriba ina matoto yako mengi, inabidi huu mzinga uahirishe kuupakua, utaurudisha namna hii ili basi nyuki waendelee na utaratibu wao. Kwa hiyo utakuwa unafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuangalia kwamba usipitwe na muda, kwa sababu inaweza ikapelekea mahala ukakaa ukatulia kwamba ukaweka ule upakuaji wa mazoea kwamba umeshakalili kwamba mpaka mwezi fulani, lakini kimsingi inatakiwa uwe unakagua mara kwa mara ili uweze kuendana na wakati kwa kukagua. Unakuja unashusha mzinga, unainua kilunzi, unaangalia kama asali imekomaa au kama bado, basi unairudisha, na unajua kwamba sasa huu mzinga umebakiza labda kama muda wiki moja au wiki mbili kwa ajili ya kuanza kulina asali. Mizinga ya kienyeji mapato yake ni kidogo na mizinga ya kisasa mapato yake ni makubwa. Kwanza mizinga ya kienyeji huwezi kukagua kwamba huu mzinga umejaza asali ama haujajaza asali. Inabidi unapokuja kufungua unafanya kazi kama vile kwa kubahatisha. Lakini mizinga ya kisasa kwa kweli hauwezi kufanya kazi kwa kubahatisha. Ina maana kama unakuja unakagua, unainua kirunzi, unaangalia kama asali inatosha kupakuliwa, kama haijakomaa au kama watoto bado ni mengi, inabidi uache labda kama muda wa wiki moja au wiki mbili. Kwa hiyo utakupa taswira kwamba huu mzinga ili uweze kujaza asali bado au kuanza kuvuna bado kama wiki moja au wiki mbili ili mtu aanze kuvuna.
Mizinga ya kisasa ni mizuri zaidi kwa sababu unaweza ukauangalia na utunzaji wake. Kwanza kabisa yani jinsi ya kusafisha na uzalishaji. Huu wa kisasa una vihunzi. Unaweza ukaangalia kile kihunzi kina asali au hakina asali. Vile vile unaweza ukakuta hii mizinga ya kizamani masega yake yanakuwa yamebebana. Sasa jinsi ya kwenda kuangalia ubora wa asali kwenye ule mzinga ya kizamani, unakuta imebebana. Utakapoinua lile sega moja, lile sega litakatika mpaka ukaangalia lile sega la pili, unakuwa umeshapata hasara. Lakini hii mizinga ya kisasa ni mizuri zaidi. Unapoenda kukagua mzinga wako, unainua tu kihunzi, unaangalia kina asali au hakina asali. Yaani changamoto ya mizinga ya kizamani, kwanza tunaharibu misitu. Unaangusha mti, unaenda kukoboa yale magome au unachukua gogo ambapo sio sahihi kwa kutengeneza mizinga. Hiyo hiyo changamoto ya mizinga ya kizamani, lile gogo kwanza kwa mtu kama mimi mwanamke kuufunua ule mzinga, kupakua asali inakuwa ni changamoto kubwa kwangu. Lakini hii mizinga ya kisasa mfuniko wake ni mwepesi. Unafika unaufunua mzinga, unaangalia masega, unafunika. Njia nyingine niliyouongeza katika uzalishaji ni kupanda miti. Niliongeza miti katika hili shamba na kuchimba bwawa kama hivi, kuweka vimelea vidogo vidogo ili nyuki wasiende mbali. Teknolojia nyingine ni kugawa makundi. Unaweza ukakuta labda mizinga 10 ndio yenye nyuki, mizinga 20 haina nyuki. Ina maana sasa hapo unajikita kwenye kugawa makundi. Unauangalia mzinga gani wenye makundi mengi, unagawa, unaweka kwenye mzinga ambao hauna kundi la nyuki. Unapeleka pembeni kidogo ili wale nyuki wasiwe karibu na kuhama katika ule mzinga uliogawia kundi, kuhamia kwenye mzinga ule ule uliotoa kundi. Mbinu hiyo imenisaidia sana. Kwa sababu gani? Hapa idadi ya mizinga ni 50, lakini nilipokuwa nikija kuizungukia hii mizinga nilikuwa nakuta mizinga 20 tu ndio yenye nyuki. Lakini baadaye nikaona hii ni changamoto, uvunaji unakuwa ni mchache. Kwa nini nisizalishe makundi? Nimeenda nazalisha makundi kidogo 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 kidogo, yani mpaka hivi sasa nina mizinga kama 3 tu ambayo haina nyuki. Mizinga mingine yote ina nyuki.
Ili kuongeza uzalishaji, mbinu ziko mbalimbali za kutumia. Cha kwanza, mtu lazima awe na eneo la kufugia nyuki ambalo lina miti ya kutosha. Inategemea na ukanda ulionao. Mfano kwa Urambo, ukanda wetu ni wa miti ya miombo ambayo ndio tunaitumia kuzalishia mazao ya nyuki. Kwa hiyo ukiwa na eneo, cha pili lazima uwe na mizinga. Kuna mizinga aina mbalimbali, kuna mizinga ya kienyeji ambayo ya magogo, ya magome, lakini pia kuna mizinga ya kisasa tunaita ambayo inaitwa top bar hives, nyingine inaitwa mizinga ya kibiashara. Kwa hiyo kwa kadri ya uwezo wa mfugaji tunamshauri kulingana na uwezo alionao. Kwa hiyo ukiwa na hiyo mizinga, tunawashauri watoke kwenye mizinga ya magogo na magome, kwa sababu kwanza inachangia uharibifu wa mazingira, lakini mapato yake inakuwa machache. Pia uwezi ukakagua mzinga, ukifungua tule mzinga masega unakuta yameharibika, yana katika katika. Kwa hiyo hata kama masega yale hayana asali au yana watoto au asali hajakomaa, huna namna ya kuyaacha, lazima yaondoe, kwa sababu ukifungua tu mzinga yamekatika. Kwa ili kuepukana na hayo kuharibu mazao, tunawashauri sasa watumie mizinga ya kati ambayo ina vihunzi. Mtu anaweza akafungua mzinga akakagua, na pia bado mzinga ule unaweza ukazalisha kuanzia kilo 10, 15 kadri ya ukubwa wa mzinga. Kwa hiyo unampa nafasi, akikuta kuna masega hajakomaa, yani asali haijafunikwa na ule utando wa nta, basi anayaacha ili ya nyuki wakomaze masega, baadaye anavuna. Au akikuta masega yana watoto, au wakati wa kuvuna yale yenye watoto anayaacha, anachukua yenye asali iliyokomaa. Au kama kuna asali pote, bado ana nafasi ya kuvuna na kuachia nyuki chakula ili nyuki waendelee kuzaa, kuendelea kuzalisha asali na kuendelea kuongeza uzao wao.